Wa Homa Bay hamjambo? Tumekuja hapa Homa Bay. Sisi ni vijana wa Kenya na hatujakuja hapa kwa mambo ya siasa. Tumewaletea taarifa kamili, na taarifa ni hii: siasa ya ukabila Kenya imeisha. Ile wakati ambayo ulikuwa unaonekana kwamba wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mkamba, imeisha. Sisi kama vijana wa Gen Z hapa Kenya, hiyo mambo ya ukabila tumemalizana nayo. Ile kitu ingine tumemalizana nayo ni wizi wa mali ya umma. Wanasiasa wametuzoea na wamewazoea nyinyi kina mama, wanawaita mama mboga, wanasema hawa mama mboga hawa na hawa watu makanga na wale vinyozi na wale wabeba beba. Sasa nimeweka 10 billion ili hawa wote waweze kukopa deni ya serikali bila interest. Nataka niwaulize watu wa Homa Bay, kuna mtu amekopa deni bila interest akajisaidia hapa Homa Bay? Anasema ati yeye ile kitu ya maana kabisa kwa taifa letu ni mtu wa kabila yetu kukua kwa cabinet. Ati sasa amewaekea mtu wenu kwa kabila yenu kwa cabinet. Hiyo inawasaidia namna gani? Hiyo inaweza wasaidia kukula leo jioni? Si anawaeka kwa ministries ambazo tayari ameiba pesa amemaliza. Mahali ameweka Opiyo Wandayi. Amechukua mtoto wenu Opiyo Wandayi, amemweka kwa Ministry of Energy. Kabla hata Opiyo Wandayi achukue kitabu aanze kuangalia, walipora 40 billion kutoka kwa Ministry of Energy, wanasema ati wanajenga pipeline kutoka Mombasa mpaka Nairobi. Msiuziwe ukabila. Mkiniangalia hivi mnajua kabila yangu, lakini si mnanisikiza? Ukabila inaletwa na wanasiasa. Wao ndio wanakuja kutuambia kwamba ile kitu ya maana sana hapa kwetu ni kabila yetu. Mimi nataka niwaambie hivi, hapa mbele mahali tunaenda, sisi kama vijana wa Kenya, mimi niko na miaka 28, tumeamua kwamba siasa ya ukabila imeisha, na sio lazima tuchague mtu wa kabila yetu. Ile kitu tunataka ni mtu ambaye atatufanyia kazi. Si mnaona amechukua Murkomen amemweka sasa ndio minister wa sports. Ni madharau, si madharau? Ukianza na Migori, Homa Bay, Kisumu, askari walipiga vijana wengi sana hapa risasi. Ruto amewaomba msamaha. Iko familia hata moja imelipwa kwa mtoto wake ambaye alikufa? Ruto hata matanga hawezi kusimamia ya vijana ambao wameuawa na polisi, na wameuawa kwa amri ya nani? William Samoei Ruto. Nikisema Ruto lies, mnasema all the time. Sawa sawa. Ruto lies all the time and all the time Ruto lies. And that is his nature. Lakini tutoe mambo ya pesa kwa siasa kabisa. Mambo ya mtu kutupea 50 bob, 100 shillings, alafu tunamuuzia our future. Mimi nimekuja kuambia watu wa Homa Bay, hiyo mambo tumalizane nayo kabisa. Mwanasiasa yeyote ambaye analeta pesa tunashukuru, lakini asifikirie kwamba ametupea pesa ametununua. Hakuna kitu inaendelea kwa hii serikali ya William Ruto except wizi. Mumesikia watu wa Homa Bay? Mimi najua kwamba sio nyinyi mlikuwa huko mkimsherekea. Najua kwamba alipea wabunge pesa na ma MCA na maseneta ili walete watu hapo. Anateka advantage ya vijana wa Kenya ambao hawana kazi, ambao amewaumizia economy, anawalipa pesa kidogo wakuje kumshangilia ati sisi tunafurahia Ruto. Kuna mtu hapa anafurahia Ruto? Si ako na kura moja Kenya hii? Ama Ruto ako na kura mbili? Ako na kura moja peke yake. Kwa hivyo Ruto asikuje hapa kuwadanganya ati kuna kitu anawafanyia hapa. Huyo huyo Ruto ndiye amewaibia, na mumwambie ukweli. Ile siku ingine anakuja kulipa vijana pesa ya pombe waende kumsherehekea, tumwambie Hatutaki uongo, hapana, tumekataa kabisa. Kama tunalipa taxes, development is a right. It is not a gift from William Samoei Ruto. Development in Homa Bay County is a right. It is a right for the people of Homa Bay County. Hata kijana yeyote hapa Homa Bay akiamua kusimama kiti ya MP na anaweza wafanyia kazi, msimuombe pesa, mwambie pesa yako kaa nayo. In fact, fungua paybill, tutakuwekea 10 bob, huyu atakuwekea 20, huyu atakuwekea 50, upate posters. Lakini ukiingia pale utufanyie kazi. Unajua wanasiasa wanaona ni kama ni haki yao kuwaibia kwa sababu walinunua kiti. Wanakuambia mimi nilitumia 50 million kwa kampeni, mnaniambia nini? Ndio maana wanaiba kila siku. Pesa ya CDF inaibwa, pesa ya county inaibwa, Ruto huko juu anaiba. Sasa nani atatuokoa? Niko na rafiki yangu hapa anaitwa Engineer Kimori. Huyo alikuwa anafanyia kampuni ya Kenya National Highways Authority, KENHA. Nimekuja na yeye kwa sababu tulikuwa tunakuja kuangalia zile barabara ambazo zimeisha lakini zimekuliwa. Kuna barabara zimeisha lakini hazina drainage. Kuna barabara zimeisha lakini wameweka kalami ulimi kitu kidogo namna hii, wanawadanganya ni barabara. Ingine wanapiga rangi ya black, wanasema ni lami. Ndio maana nimekuja na huyu engineer. Kwa hivyo ningetaka nimpe nafasi pia aseme jambo moja kabla sasa tuendelee na kazi yetu ya kutoa mafunzo kwa jamii. Hebu nione makofi ya engineer tafadhali.
Stated that the youth should not only complain on what they don't want, they should also know what they want. Vijana wa Homa Bay, nyinyi mnajua kenye mnataka. Mnataka uongozi ya ufisadi ama mnataka uongozi bora?
Sombe wanyalo timo. Lakini nikech nwa realize ni jonyuolwa ng'enygi ne chunygi ogore ni to yawa ma nyithiwa koro neg mang'eny malich ni. To jomoko koro olal pok oyudi nyaka kawuono. To moko hiny mang'eny ma an nohinya badani akia ni unyalo nene pod nitie mark manie badani. Bende unene? Mago pod to bada ma koro acham pod athiedho. Koro minewa gi wuonewa gi kwerewa nowacho ni yawa to nyithiwa oseneg mang'eny dong wawere uru aweya gi gini yawa dong jogi joma tek. Abiro nyisou ni wan be watek. To wan be wanyalo. Omiyo kosesandwa to gimiyo wabedo kata motegno zaidi, donge? Donge gimiyo wabedo motegno zaidi? Chako wuoth nyoro to ne wachako gi Kisumo. Wadhi Africities Convention Center. Jogo osetiyo gi 890 million. Ing'e gima 890 million en? To gino dongo gero chung' na kidi kama onge pok otieki. Kendo gede olor ng'ama donjo kanyo onge. Mano pesa ni maromo karibu bilion 1 notiyo kanyo to onge gima okonyowago. Kwawuotho matin to wayudo ndara mowuok Mamboleo korie kia kune cha ok apar kate maber. Bende ne pesa nokete to ok otimo ang'ono? Ok otiyo.